For 4 months. Na leo tuko na Governor Sunkuli. Hiyo ndio imenileta hapa. Kwa sababu sikuwa nataka chama chetu cha DCP ikuwe haina nguvu pale katika kaunti ya Narok. Na hiyo ndio imenileta hapa. Tuko na Governor Sunkuli. Huyo ndio governor wetu sasa. Sunkuli wapi? Sunkuli wapi? Sunkuli wapi? Na Gachagua je? Gachagua? State House. Gachagua? Gachagua?
Tala kurang rabu na udua. Kore, si amezungumza vizuri? Yes, ametosha hajatosha? So His Excellency, allow me to invite our MP from Narok North, Honorable Kirimboti Ole Sadera, aweze kuzungumza na nyinyi. Asante. Karibu His Excellency. Karibu Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa MCA wetu wa Narok Town. Wacha nichukue hii nafasi kutambua Deputy People President Mheshimiwa Riggy G, Mama Dorcas, rafiki yangu Sunkuli, mtarajiwa governor, rafiki yangu Luka, mtarajiwa senator kwa DCP party, na waheshimiwa wote na wenye Narok, amjambo. Enda super. Sitachukua mheshimiwa nafasi kubwa. Mimi nataka tu kusema mimi naitwa Kirimboti Sadera, ni mfanyabiashara Narok Town. Jina ambayo inajulikana mtaani naitwa Masikio. Mimi ninaishi Metropolitan Town ambaye tuko na kabila zote. Mimi nimekuwa kiongozi hao watu, nimekuwa councilor miaka 10, nimekuwa mayor wa town ya hiyo Narok Town. Mimi najua umeletewa mambo mingi, Sadera hajasoma, Sadera masikio, Sadera sijui nini. Ninajua hiyo yote. Lakini ile kitu ninashukuru wewe. Unaambia watu mrudi kwa wananchi. Wananchi ndio kila kitu. Nataka tu kusema tumefurahi leo sana kukuja hii boma. Sio siku ya kwanza. Tumeona nyinyi ni watu ambaye mko mnapenda wananchi wa Kenya. Vile unasemanga msikize ground, kweli mimi nimeona unatimiza hiyo. Narok, nataka tu kusema mheshimiwa, Narok imekubali chama yetu ya DCP. Wale kabila zote wako pale wanasema DCP ndio chama yao. Hapo ndio nyumbani. Na mimi ninashukuru Wamasai kwa sababu wamekubali hiyo chama ambayo tunaita DCP. Wewe unajua tulikuwa UDA pamoja. Wewe ndio umenishika mkono tukiwa Majengo kusema huyu ndio mbunge wetu wa UDA. Ikawa siku hizi hatutaki kutaja hiyo jina kwa sababu najua sisi tumeingia mtaro. Tumeingia mtaro wakati tumeenda kuingia hiyo party ambaye hatujaingia na gari yetu vile tunasemanga. Chama yetu ya DCP nataka kusema Wamasai wamekubali. Na zile kabila zote ambayo wako Narok Town ama Narok County wamekubali. Nimefurahia sana vile nimeona Wakisii akiimba hapa, Waluhya akiimba hapa. Hiyo ni kitu inakuonyesha kwamba hawa watu wamekubali kuingia DCP. Sisi tukiwa Narok tunaishi na amani, tumependana. Hakuna, sisi tukiishi town hiyo, huwezi jua huyu ni Maasai ama huyu ni Kikuyu ama huyu ni kabila nyingine. Ile kitu tu imetudhuru kwa hii muda ambaye tunaongozwa na Kasongo ni corruption ya nje. Hatuna circulation ya pesa katika hii nchi. Saa hii mahoteli katika Narok imefungwa, club imefungwa. Siku hizi tukienda bank unakuja tu straight ukienda kwa teller ukienda kutoa pesa, kwa sababu it is no circulation ya pesa katika hii nchi. Mheshimiwa Gachagua, Sio kitu mzuri umefanywa wakati ulikuwa impeachment. Lakini mimi saa ingine naenda nasema ni mzuri imefanyika hivyo kwa sababu kama sio wewe saa hii uko Kenya hii, sijui Kenya imeingia ingekuwa mtaro gani. Wacha tu tukubali hii ni mipango ya Mungu, na sisi tunataka tuingie mkongo yako mpaka tuingie wewe hiyo State House, kwa sababu uko na agenda ya hii country, ya hii nchi yetu. Nataka tu kusema Mheshimiwa, Narok tunataka tukue na governor wetu ambaye itakuwa kwa DCP. Tunataka tukue na senator wetu ambaye itakuwa kwa DCP. Tunataka tukue na ma women rep ambaye itakuwa kwa hii chama yetu. Wabunge itakuwa hivyo. Ma MC itakuwa hivyo. Lakini ile kitu moja ambaye tunapinga, hatutaki watu ambaye atakuja kufunga mamilango katika DCP. Tunataka milango ya DCP ifunguliwe kama vile imefunguliwa hii, na tukaingia hii nyumba na imetoshea sisi yote, kwa sababu hii nyumba ya DCP itatoshea sisi. Mheshimiwa, nataka tu nikuambie, ingia national level kwa United Opposition ambaye tunangojea. Tusiteleze, Kasongo arudi. Mwende musikizane, tuko mgongo yako, tutasikiza vile utasema na tutafuata vile utasema na tutaunga mkono vile utasema. Lakini tafadhali mheshimiwa, sisi yote tuingie hiyo vita, tuhakikishe Kasongo imeenda nyumbani. Jana nimeona president ikitoa press speech na akasoma long speech akisomea Wakenya ati tuko na vision ya 2060 ambaye bado hatujatimiza vision ya Kibaki ya 2030. Kibaki ameondoka kwa presidential akiwa tumefika karibu 7% kwa uchumi ya hii Kenya, na tukapata wa vijana ambaye tulikuwa tunasema hawa ndio watatengeneza tena uchumi kuliko Kibaki. Sasa uchumi yetu imeanguka. Sijui Ruto kama ajuangi kama Mungu iko, ajuangi kama watu wa Kenya wako na akili kidogo, kwa sababu nimeona hiyo speech jana anatoa, mimi nikaona hii mtu kweli, hii mtu anajuanga ile kitu anasema ama anaongea tu. Mheshimiwa, mimi nataka tu kusema tafadhali amuka ongoza Kenya, kwa sababu tuko na wewe na tuko pamoja na tutafanya ile kitu yoyote mpaka Kasongo aende nyumbani. Jambo lingine, hawa watu ya Narok, na hiyo tu ndio mimi nitasema. Kwanza mimi nakushukuru kwa sababu umenipea tarehe 26 mwezi ya 10 utakuja kwangu. Na hiyo na nafikiri